Siku ya kipekee One Media tumefika katika kiwanja cha Weru TVC ambapo nimepatana na wasichana ambao wanasakata rumba ya mpira huo ambao wanachezea. Hivyo basi mheshimiwa katika Jilore ward hii MCA Bwana Jambo amepata kuwa zawadi mpira na jezi ambazo wamepata siku ya leo. Basi unaitwa nani na unafanya nini?
Kwa majina naitwa Miriam Bashiri, CS Volleyball. Tunashukuru kutoka kwa ofisi ya Honorable Jambo kwa zawadi zenye ametupea. Tumepokea mpira na jezi, but hatuna knee pad, hatuna viatu, pia net ni moja na tunatumia both gents na ladies. So pia tukipata hizo net zaidi na pia hiyo mpira zaidi tutashukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Suti Baraka Kaingu, nikiwa ni mchezaji pia vile vile ni CS wa sport hapa Weru. Okay, jambo la kwanza ningependa kushukuru Bwana Honorable Jambo kwa kutusaidia na mipira pia na jezi ambazo tunaona dada wetu amevalia hapa nyuma yangu, ametuletea mpira wa kandanda pale, vijana wangu wanaendelea kuenjoy mpira. Kupitia ofisi ya president wetu hapa Weru TVC tumesema asante.
Na majina Charles, na mimi ndiye, na tuko na aina mingi ya michezo hapa. Kuna ile mchezo wa soka ambaye ni ya vijana ambao unaendelea kuvuma sana hapa Weru. Tuko na pia hii mchezo wa volleyball ambaye pia leo tumepata msaada kutoka kwa MCA wetu hapa Jilore Ward ambaye ni Honorable Hamisi Jambo ambaye ametuletea mpira na pia jezi chuo yetu ya Weru.
Unaweza ukamwambia lipi tena ambalo yeye anaweza akalifanya kwa ajili ya vijana wake?
Na ningeomba katika ile tournament ya Jilore Ward pia sisi wana Weru waweze kutuhusisha timu zetu, especially ile ya soka mwaka huu wa kiserikali, wakati zile timu zingine zitakuwa zikicheza, pia sisi Weru tuweze kujumuishwa pale, kwa sababu hiki kikosi chetu cha football ya wanaume ni kikosi ambayo kimenoa makali chuo chetu ya Weru na pia Jilore Ward tutakuwa katika ile mapu ya region ya Coast na pia tukienda kule mbele katika kiwango cha kitaifa.
Mara nyingi huwa mnatoka kuenda kufanya competition na timu zingine, labda katika huo usafiri, Bwana Honorable Jambo, ungependa kumwambia nini labda kushughulika katika maswala ya usafiri?
Asante sana kwa hilo swali. Hapa Weru ile challenge ama ile changamoto tunakuwa nayo ni ile ya usafiri.
Yangu location lazima.
Sasa langu tu ni kuomba hivi vitengo vyote kutoka kitengo ya MCA na pia mbunge wetu Honorable Amina Mnyazi ambaye ni mbunge wa Malindi, na pia ile kiwango ya governor Honorable His Excellency Mung'aro, tukiweza wakishirikiana wote pamoja tuweze tu kupata basi ile ndogo ile inaweza kubeba passengers kama 50, 51. Hiyo itatusaidia sana zaidi zaidi wakati tunatoka kwenda kule kucheza michezo ile ya nje, tutakuwa na usafiri ambaye.
Asante sana mwalimu.
Kwa hivyo karibuni sana, karibu sana.
Sana. Maana sisi tumekuja na ujio wetu ni kulingana na maombi yalikuwa na uhitaji wa sports kits.
Okay. Ah, it's nice man.
Hii volleyball ball.
Ni volleyball eh? Oh. Tulipokuwa sasa tukipanga mikakati ya kuona kama vile tutapata hawa vijana, sababu hawa vijana.
Na hizi ni jezi pia.
Hii ni jezi ya volleyball.
Oh. Okay. Oh, hii ni ya volleyball eh? Ah, Weru TVC.
Yeah.
Ah, this is nice man. It's nice.
Na is for both men ama ni ladies?
Sasa hii
One pair moja.
Pair moja.
Sawa, tutajua. Tutajua. Ile itajitokeza sasa ni kama ni wanaume ama na wasichana.
Kuna mambo mengine ambayo bado waliomba, tukasema kwa sasa nafasi yetu iko hapa, lakini ombi bado tuko nalo kama ofisi na tunalishughulikia.
Okay.
Basi ingine tukishapatikana tutawasaidia wale ambao tuko na nafasi.
Okay.
Ndio tuwatambue, na wako within the community, sio ni watu wetu.
Yeah. Unajua hawa vijana, I think this time round they did something very extraordinary. Sababu tulipoenda Voi for the regional competition, naongelelea sasa juu ya hawa soka. I think for the first time they reached quarterfinals.
Quarterfinals. We are position 4.
Yes.
In the whole coast region.
Yes.
Yeah.
Our region level.
Position 4. No, sasa that was a very big improvement. And so they were beaten by the national polytechnics, which is understandable. Au wale sasa unajua ni veterans, eh? Wale ni they have very strong teams and they are well established.
Okay.
But they did very well. This time round we have a very strong team. Very, very strong team.
Oh. It's a very old team.
Okay.
Yenye participate kwa Governors Cup. So we have a very strong team. Na in the near future tunataka challenge.
Yes.
Tunaomba the TVET team.
And they could be meeting now for friendlies, eh?
Kucheza na ndio kwamba tuna hiyo tupate hiyo team building, tuone kwamba
Na nzuri sasa tuko kuna field mzuri hapa.
Okay.
Hata juzi kulikuwa na mechi nyingi sana nilikuwa naona zikiendelea hapa.
Friendly matches tumekuwa nazo mingi.
Friendly matches kulikuwa mingi sana.
Soon, kwa hii budget ya hii financial year tutakuwa na tournament. So in case kuna tournament within the world, we shall consider Weru.
Yeah.
Weru TVC Nguruma. Weru TVC Nguruma. Uko poa? Salama sana. Mimi naitwa Bwana Amani, nimekuja hapa kwa salamu za mheshimiwa. Last time nilikuwa na wale kama ofisi tunamtambua na tunashukuru sana kwa kupokelewa vizuri, na mengi yakikuja tutasaidiana na tutashirikiana.
Weru TVC. Yes. Oi. Oi. Leo ni siku kubwa. Pia kuna majazi hapa ameleta. Sijui kama tumshukuru sana. Na vile mwenzetu hapa amesema, tunajua sasa kuweka maanani kabisa. Sana hii timu yetu hapa ya soka. Na nimemjulisha pia mwenzetu hapa kwamba katika hii tournament ya region ambayo imepita juzi, tumefanya vizuri sana. Tukaenda mpaka quarter final, semi final. Na tukachukua hata namba 4 Coast. Tunashukuru sana hawa vijana. Unaona hata hii weekend inakuja sasa, tunataka waende wacheze tournament, friendly match kule Malindi.
Makofi jamani.
Hiyo tournament ilikuwa kule Voi ya region. Imeleta mwamko mpya. Asanteni sana.
Sawa, pesa
Tukisonga namna hiyo, mimi naona hapa kuna matumaini sana, kwa sababu hata vile mnakuja hapa sasa hii, I think we have got it right. This time round. Yeah. Hii chuo sasa nafikiri kimekubalika sasa hii kama the premier institution hapa Malindi constituency. I'm very confident. Tukifikia January hapa tutapata wanafunzi.
Sana.
Mimi my target is it is possible to hit 1,000 mark. Tunaweza kuleta wanafunzi kutoka hapa Malindi, eneo la bunge la Malindi, na sana sana hapa Jilore ward. Tunaweza kuwa na wanafunzi wakafika 1,000 hapa. 1,000 hapa. Na sisi tumesema kama wako na 3,000, 5,000 waje tu waanze ile ya kuregister tu. Ukisha register hapa, sisi tutafanya mipango hapa na mikakati ili wapate ile pesa ya kutoka central government. HELB, ile grants, sponsorship, hizo sponsorships, scholarships, hiyo itakuwa ni kazi yetu kuensure kwamba hapo mahali kuna tukisonga mbele umepata hiyo pesa. Tunaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hapa Malindi constituency Hawa wanafunzi hawaendi mbali, wako hapa. Umeona sisi sasa tumeanza kupanua sasa hapa tunatengeneza garage hapa. Hata hapa in the next 2 weeks tunafungua driving school. We want to make a lot of noise hapa. So we are collaborating with one of the here Azizi hapa Malindi.
Azizi.
Wanafungua branch hapa. MCA ala si hasa sana kuwalipia pesa, lakini nilikuwa nataka ule usemi wake. Yeye ako na mbinu ya kuongea na kivyake, yeye kuongea na wakazi wa hapa. Kwa hiyo anasikika sana hapa ili wa convince. Ndio maana nikiona umekuja sasa, mimi naona sasa I'm heading the correct direction. Nikikushika wewe, najua sasa nimeshika the right person.
Nikaahidi kwamba hivi vitu kwa sababu na yapi ya mkono kidogo imeongezeka kutoka Msondoni. Wameongeza around 10, around 10. Zile pesa ambazo tulikuwa na meeting kidogo wameona umuhimu kuchukua hizo majibu kukomboa kuja shule, ndio maana unaona wako wengi. Ya pili, lakini sasa wamekuwa wameshikiwa na hizo majibu.
Shukuru sana. Lakini sasa nafikiri
Majina ni Amina Haji Barisa. Mimi ni mwanafunzi wa Weru Technical College, vile vile ni Deputy President wa shule hii. Kwa niaba ya wachezaji wa volleyball na wa football, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru MCA wetu wa Jilore Ward kwa kutuzawadi na mipira ambayo imekuwa ni changamoto sana kwetu sisi hapa shuleni, na tukamuomba atusaidie japo na mipira. Na asante sana kiongozi, ulitimiza ahadi zako. Ubarikiwe na